Vision TV, bridging ideas to reality.
Yangu Zuena Umari, lakini tambue wakuu wa wilaya wote, kwanza simameni watu waone tena kwa mara nyingine, yule wa Kisarawe, wa Kibaha, wa Rufiji ambao unapiga yote kushoto na kulia, mkuu wa wilaya ya Mkuranga dadangu Hadija na Nixon wa Kisarawe, jamani wapigieni makofi. Naomba nitambue uwepo wa wakurugenzi kutoka taasisi mbalimbali katika nchi yetu. Naona NSSF mpo hapa, WCF mko hapa na wengine wote mliokuwemo humu ndani, wakurugenzi wa halmashauri zetu, lakini timu ya wawekezaji ambao mko hapa, na namuona ndugu yangu hapa Sinotan, wa Sinotan na wenzako wote, simameni. All the investors, can you raise up please? Yes, nawaona wote, nawashukuru sana, niwashukuru sana. Lakini naomba nitambue uwepo wa facilitators wetu, wawezeshaji wa mada hii, wazee wetu, tunawashukuru sana kuwa hapa. Na mzee Simbeye namuona tena hapa, siku nyingi tumehangaika naye. Nakumbuka mkutano wangu wa kwanza nilioenda Poland kulikowakilisha bunge la Tanzania, na ule mkataba wa kwanza tuliosainia na kati ya Poland na Tanzania, ambaye nilimkabidhi kakangu Simbeye kipindi kile, ambayo ndio umewezesha hata kuanzisha kiwanja cha matrekta hapa muda mrefu kidogo uliopita. Wengine wanasahau historia. Nikushukuru tena kwa mara nyingine huko hapa. Niwatambue viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wenye chama chao, wenye jengo lao, naona simameni. Lakini leo hapa tukiwakilishwa na wadada matata sana wa Chama cha Mapinduzi, wapigeni makofi jamani, Samaha na mwenzake. Naomba nitambue uwepo wa Watanzania wote, wawekezaji, viongozi wa dini, wanahabari wetu, mabibi na mabwana, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Amen. Awali ya yote, ningelipenda kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Mola ambaye ametuwezesha kwa mara nyingine tumekutana leo hapa katika chuo cha Julius Nyerere, chuo cha mafunzo, chuo cha Mwalimu Nyerere, ambayo leo hii ni kwa ajili ya kongamano la uwekezaji na Tanzania, lakini katika mkoa wa Binafsi naomba sana nimshukuru Comrade Abubakar Kunenge, mkuu wa mkoa wa Pwani na timu yake kwa kuamua kunikaribisha siku ya leo katika jambo hili kubwa na muhimu. Mkuu wa mkoa, nikupongeze sana na timu yako. Najua mmefanya kazi ya usiku na mchana kuandaa jambo hili, na tunafahamu juzi Rais mstaafu, rais wetu wa awamu ya 4 alikuja kutufungulia maonyesho haya. Ilikuwa ni baraka tele, na mimi mkuu wa mkoa nilitamani sana siku ile niwe hapa, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tu nilikuwa na shughuli nyingine kama hii. Nilialikwa kule ya kama mgeni maalum katika maonyesho ya madini nchini Tanzania yakifanyika mkoa wa Geita. Kwa hiyo niwashukuru sana mkoa wa Pwani kwa kazi kubwa inayoendelea kufanyika na hasa katika swala zima la kuvutia wawekezaji. Lakini wapongeze ninyi Pwani, ukanda huu wa Pwani wote, Mtwara, Lindi, Pwani yenyewe, Dar es Salaam na Tanga, mnavyoendelea kushirikamana katika shughuli mbalimbali. Na ninafahamu mkutano huu, kongamano hili lilikuwa likihusisha na mikoa hii yote kwa karibu. Nadhani hiyo ni mahusiano mazuri, na hapa leo katika mikoa mingine ikiwakilishwa na mkuu wa mkoa hili kubwa uwekezaji, lakini kupatika fursa mbalimbali za maendeleo. Ndugu zangu, binafsi naomba tumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Piga makofi kwa mama tafadhali. Mheshimiwa Rais siku zote katika haya tunayofanya hapa, yeye akiwa mwezeshaji mkubwa wa mambo haya, natoka apate kushika fursa ya kuiongoza Tanzania kama akiwa mkuu wa nchi. Tumeona jinsi gani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa kwanza katika kutekeleza majukumu yao ya kuvutia uwekezaji, lakini yeye akiwa kinara mkubwa wa kuhakikisha anavutia wawekezaji katika mabara mbalimbali kuja Tanzania.
Na hili diplomasia ya uchumi aliyoijenga duniani imeipa heshima kubwa sana Tanzania leo hii kupata fursa ya kutembelewa na wageni wengi wanaokuja katika dhana kubwa ya uwekezaji nchini mwetu. Jambo hili tunashukuru sana sana Mheshimiwa Rais, na ndio namuona hata juzi alikuwa katika mikutano mbalimbali kuanzia majuzi. Lengo kubwa ni kwamba kuiendeleza kuitangaza nchi yetu licha kufanya mambo mengine yale ya kiserikali, lakini jambo lingine kubwa zaidi, licha ya mkutano ambao umeandaliwa kwa mada maalum, lakini ana jambo lake lingine kwa ajili ya kuwavutia wawekezaji nchini Tanzania. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa ujumla. Ndugu wanapwani na ndugu wana kongamano, Pwani nimefarijika mkuu wa mkoa, natoka uje umeendeleza kijiti kile mwanzo, ila wewe umekuja na staili nyingine tofauti ya shirikishi zaidi. Mkuu wa mkoa, hongera sana. Na mimi bahati nzuri ninakufahamu vizuri sana. Nilipokuwa kama waziri na wewe ukiwa katika sekretarieti ya mkoa kama washauri wa mkoa mwanzo, kabla hujapata nafasi ya urasi, lakini baadaye sasa ukaweza kupata nafasi ya katibu tawala wa mkoa, baadaye kupata upako wa kuwa mkuu wa mkoa. Na mimi nafahamu una vionjo vyote vya utendaji na kisiasa. Sasa ninaamini mkoa wa Pwani utazidi kwenda vizuri zaidi. Ndio maana kongamano hili la leo nimefurahi sana, licha ya maonyesho ya viwanda yanayoendelea pale katika maeneo ya maili moja. Tumeona kuna mabanda mbalimbali, wawekezaji mbalimbali wakidisplay teknolojia na jinsi gani mikakati mbalimbali ya kuifanya nchi yetu iweze kusonga mbele, lakini ukaona haitoshi, tukutane katika closed session kubadilishana mawazo na mikakati, nini tufanye kwa ajili ya uwekezaji ndani ya mkoa wa Pwani na ndani ya Tanzania. Katika hili tuna awali na timu yako ya kuwaambia nini kilichoko Pwani. Pwani ni mkoa ambao Mungu ubariki, ni mkoa karibu kabisa na jiji la kibiashara ya Dar es Salaam. Hii moja kubwa sana. Lakini mkoa ukiangalia una ardhi kubwa ya kutosha kwa ajili ya uwekezaji. Lakini sio hivyo, ukiangalia nimepata fursa kutembelea mae kupitia katika mkoa huu wa Pwani. Hivi vyote vinaashiria kwamba mkoa wa Pwani ni mkoa wa uwekezaji, na hata wawekezaji wetu wanapokuja katika eneo ambalo rafiki zaidi, Pwani ni eneo rafiki zaidi. Jambo la kwanza, hata wenzetu wa DAWASA nadhani wako humu kwa kazi kubwa wanaofanya ya kusambaza mtandao wa maji katika maeneo mbalimbali. Hii ni kiashiria tosha kabisa, wakiungana sambamba na taasisi zingine ikiwepo TANESCO na wengine, TARURA na TANROADS, kuwezesha mkuu wa mkoa unapotangaza biashara yako ya kuwavutia wawekezaji kuja mkoa wa Pwani, ninaamini biashara yako inauzika wala haina matatizo ya aina yoyote. Hongera sana mkuu wa mkoa na kazi kubwa hii inayoendelea kufanyika. Ndugu zangu, tunafahamu mkoa wa Pwani ni mkoa unaoendelea kukua katika upande wa uwekezaji. Bado tunafahamu tuna safari kubwa tunapaswa kuijenga, kwa sababu tufahamu takwimu zinajionyesha ya mwaka 2014 pato letu lilikuwa wastani wa shilingi trilioni 1.4, lakini mwaka 2021 tumeshafika trilioni 3.2 mchango katika pato la taifa. Hii ni kazi kubwa inaendelea kufanyika, na mimi nina imani kubwa ni kutokana na uwekezaji mkubwa unaoendelea hivi sasa, uwekezaji wa viwanda ambavyo Pwani hivi sasa ni mkoa wa viwanda unaoongoza kwa uwekezaji kwa kuweka viwanda vingi ndani ya Tanzania. Kwa hiyo mkuu wa mkoa na wakuu wako wa wilaya, hongereni sana kwa kazi kubwa mnayofanya katika mkoa wa Pwani. Na mimi naamini mkuu wa mkoa, kwa fursa kubwa tuliyoipata katika Tanzania, hasa upande mkoa wa Pwani, nimesema ajenda ya kwanza, ajenda ya elimu. Ajenda ya pili, leo hii bahati nzuri bandari kavu iko ama inaimarishwa ndani ya mkoa wa Pwani. Jambo hili maana yake ni nini? Wawekezaji wengi wanaweza kupata fursa kubwa sana ya kuhakikisha kwamba uwepo wa bomba la gesi katika wilaya kwa mfano ya Mkuranga, imani yangu viwanda vingi vitaendelea kujengwa eneo lile, lakini uwepo wa bandari kavu katika eneo la Kwala itachochea viwanda vingi vile vile upande wa Bagamoyo, Kisarawe na Kibaha. Katika hili mkuu wa mkoa, Ndio maana nimesema forum yako hii, na nimeona session ya kesho, miongoni mwa mambo nitaenda kuyafanya ni kutembelea saiti mbalimbali za uwekezaji, watu wakaone kuna nini fursa katika mkoa wa Pwani. Hongera sana mkuu wa mkoa, lakini hongera sana wawekezaji ambao mmeona ni vyema muje Pwani kwa ajili kushiriki pamoja katika haya. Na hili naomba nikwambie mkuu wa mkoa, niwashukuru sana madiwani na wabunge wa mkoa wa Pwani, na hapa tukiwakilishwa wale wenye viti wa halmashauri, simameni kwanza niwaone mliokuwepo humu. Hongereni, manake ninyi ndio mnaosimamia mabaraza ya madiwani wa ambao kazi kubwa ni kuchochea katika vikao vya mabaraza ya madiwani. Kaeni ndugu zangu, jinsi gani, maeneo gani ya fursa kwa ajili ya uwekezaji na kusimamia upande wa utumishi kwa kutoa maelekezo kama ninyi viongozi wakuu katika wilaya zetu. Tunawashukuru sana madiwani kwa sababu hakika kinachofanyika ni swala zima la kuhakikisha kwamba utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya Jemedari Mama Samia Suluhu Hassan uende mbele katika mkoa wetu wa Pwani, lakini katika Tanzania kwa ujumla. Ndugu zangu, kama ni nchi tuna kila sababu kwa umoja wetu. Jambo la kwanza, kushikamana katika ajenda ya maendeleo. Na bahati nzuri sana nchi yetu tuna kila sababu nchi kuwa nchi ya mfano duniani. Na itakuwa nchi ya mfano ni pale kama pale tunapojipambanua katika ajenda mbalimbali, ikiwemo kutumia fursa tulizokuwa nazo katika upande wa uwekezaji. Na bahati nzuri sana mazingira ya uwekezaji Tanzania yamezidi kuimarishwa zaidi. Leo hii ukienda katika sekta mfano ya miundombinu, kazi kubwa inayofanyika Tanzania, naomba niwaambie ndugu zangu, ni kazi kubwa sana ambayo na mkoa wa Pwani ni mmoja wa mkoa ambao unufaika katika uwekezaji. Kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameelekeza nchi yetu kuweza kuifungua. Wale waliopata fursa kutembelea nchi hii leo hii wanaweza wakashuhudia mapinduzi makubwa yamefanyika katika nchi hii. Ukiangalia manake, ukiwekeza hapa Pwani unataka vile vile bidhaa ziweze kuzunguka ndani ya nchi, lakini uwekezaji mkubwa unaoendelea katika ujenzi, kwa mfano wa miundombinu ndani ya nchi yetu, umekuwa ni uwekezaji wa mfano. Tuliopata fursa kutembelea nchi hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kila sehemu hakuna greda lililolala, kila sehemu greda linafanya kazi kuifungua nchi hii kwa ajili ya uwekezaji. Wale waliokuwa wanashuhudia zamani, hata bidhaa ambayo unaizalisha Pwani ikitaka ifike Katavi, zamani ilikuwa ni changamoto kubwa kufika Katavi, lakini leo bidhaa unayozalisha Pwani itasafiri mpaka Dodoma, itasafiri mpaka Tabora, itasafiri mpaka Mlele, itasafiri mpaka Mpanda, tena katika tabaka la lami. Piga makofi tafadhali kwa Tanzania. Hii ni ishara tosha, mwekezaji yoyote anayevutiwa na Mama Samia kuja Tanzania anakuja kuwekeza eneo sahihi zaidi. Hata bidhaa zinaonyeshwa kwa ndugu yangu pale Abbas kutoka Mtwara, leo hii kazi kubwa inayofanyika ambayo ile barabara mpya na kibali nilitoa mwenyewe cha EIA katika mkoa huyu, katika mkoa unaona kama nchi jinsi gani barabara mpya inafunguka kwenda mpaka Masasi, inapitia Newala. Lakini nchi nzima ukitembelea, juzi juzi nilitoka mkoa wa Kigoma, kazi kubwa inayotoka hapa Tabora inaoenda Uvinza, hakuna kazi iliyolala. Kazi inayotoka pale Kigoma inayopita Kakonko, inayopita huku Buhigwe, lakini wanaenda mpaka Kasulu, Kibondo mpaka Nyakanazi, ambao unaona kabisa kwa kweli nchi Mheshimiwa Rais anapoitangaza wawekezaji wake waje Tanzania, maana yake bidhaa hata ikizalishwa Pwani inaweza ikasafiri maeneo yoyote. Lakini kazi kubwa leo hii Pwani tumepata fursa vile vile, swala zima la ujenzi wa standard gauge. Na hili ni waombe sana wawekezaji hasa wanaokuja Pwani. Kwa mfano mradi tunaotengeneza, mradi wa standard gauge ambao Mheshimiwa Rais amejielekeza swala zima kuendeleza mradi huu na kuweza kumalizia uweze kufika katika hali nzuri. Tunashuhudia kipande cha kwanza na juzi kilifanyiwa testing ya awali kinachotoka Dar es Salaam mpaka Morogoro ambacho almost kimeshakamilika. Kipande cha pili kinatoka Morogoro mpaka Makutupora pale Manyoni, ujenzi unaendelea vizuri. Kipande cha tano kinachotoka Isaka mpaka Mwanza, kazi inaendelea. Kipande kile cha tatu kinatoka Manyoni mpaka Tabora, kazi inaendelea. Kipande kinachotoka Tabora mpaka Isaka, nayo mkandarasi ameshapatikana, kazi inaendelea. Lakini mikakati ya kuunganisha reli hii ambayo thamani yake ya fedha itakuwa ni dola za Kimarekani bilioni 7.5 itaunganisha bandari ya Dar es Salaam na landlocked country ya Rwanda. Hii ni heshima kubwa.
Kwa Tanzania, piga makofi ndugu zangu wanakongamano. Hii ni ishara tosha, mwekezaji yoyote anayokuja kuwekeza ana uhakika kupata soko ya bidhaa sio ndani ya nchi ya Tanzania peke yake, bali na nchi zingine, kwa sababu swala la ujenzi wa miundombinu yenye kuimarika zaidi. Lakini kushukuru mkuu wa mkoa, mkoa wa Pwani ndio serikali iliyoamua sasa kwa mara ya kwanza, kwa sababu muda mrefu sana tumekuwa na kiwango kidogo cha uzalishaji wa umeme. Mpaka leo hii wastani wataalamu wanasema umeme wetu tunazalisha megawati 1700 mpaka 38.5, ambao ukiangalia buffer iliyobakia na mahitaji yake ni ndogo sana. Kwa hiyo leo hii kuona serikali imeamua kufanya uwekezaji mkubwa wa ujenzi wa bwawa la Nyerere ambao tunatumia zaidi ya shilingi trilioni 6.5 kwenda kuzalisha megawati 2115, ambapo mwekezaji yote atakapokuja Tanzania ana uhakika na kuwa na umeme wa kutosha. Jambo hili naomba niwaambie wawekezaji mnaokuja Tanzania, halina mashaka, Tanzania ni nchi iliyojipanga kimkakati kwa ajili ya ajenda ya kuhakikisha ni kwamba tunawasaidia wawekezaji waweze kutimiza majukumu yao vizuri. Katika haya tuna kila sababu kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa inayoendelea kwenye site ya ujenzi wa bwawa hili la Mwalimu. Haya yote haitoshi, lakini upande wa uwekezaji naamini kuna wengine watakuja katika suala zima la bidhaa zinazotaka malighafi kutoka mashambani. Ndio maana leo kwa mara ya kwanza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia bajeti ya mwaka 2022 kiwango cha bajeti ya kilimo imeongezeka zaidi ya mara tano kutoka shilingi bilioni 291 mpaka bilioni 956. Piga makofi kwa Tanzania. Hii inaashiria wawekezaji wote wanaokuja kufanya uwekezaji katika mazao ya kilimo wana uhakika huko tunakokwenda wakapata malighafi za kutosha, na hii ni kwa sababu tunajielekeza katika smart agriculture, kinachojielekeza katika kilimo cha umwagiliaji, lakini halikadhalika upatikanaji wa pembejeo mbalimbali kwa ajili ya kuongeza tija katika upande wa kilimo. Katika hili kongamano hili linaleta faraja kwa Tanzania. Lakini sio hivyo, hata uwekezaji wa upande wa utalii. Leo hii tunashuhudia kupitia filamu ya Royal Tour. Nilipata fursa kutembelea mkoa wa Arusha, nilienda Morogoro, gari yangu ilikuwa inashindwa kugeuza pale chini kwa sababu magari yamejazana pale Morogoro, zaidi ya magari 900 yako pale chini. Hii inakuonyesha kwamba nchi yetu inafunguka katika uwekezaji. Lakini kwa upande wa Tanzania hii na tukizungumza upande wa pwani, naomba niwaambie wawekezaji, fursa kubwa iliyokuwa pwani ni kubwa. Leo hii ukienda Kisarawe, ukifika msitu wa Kizimzungwi una eneo kubwa la uwekezaji, lakini ukienda Bagamoyo eneo zuri la uwekezaji, ukienda Mkuranga kwa dadangu Hadija pale na Ulega eneo zuri la uwekezaji, ukienda Mafia ndio kisiwa kabisa cha utalii wa uwekezaji. Kwa maana moja au nyingine, swala zima la blue economy, wale wanaotaka kujielekeza katika upande wa uchumi wa blue, eneo hili liko wazi na mkuu wa mkoa, nikuombe sana, weka uwekezaji mkubwa sana, tuchagize watu wengi sana katika blue economy, Pwani iwe sehemu ya mfano katika eneo hili. Lakini sio hivyo peke yake, upande wa madini, bahati nzuri leo hii ukiona jiwe lolote linalotengeneza barabara limetoka wapi? Mchanga Chalinze. Lakini sio hivyo, ukiona kiwanda cha tiles ya aina yoyote, maana yake nini? Chokaa imetoka Kisarawe. Maana yake nini? Wawekezaji wanaotaka kuja kujiwekeza, kufanya uwekezaji katika Tanzania, lengo la kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan ya kuipeleka nchi hii katika uchumi wake wakati ule kwa chini huenda ulikuwa juu zaidi. Mkoa wa Pwani ni mkoa rafiki katika upande wa uwekezaji. Na mimi niwaombe sana ndugu zangu, na bahati nzuri hapa tuna kaimu katibu mkuu Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Juzi nilikuwa katika mkutano wa madini kule Geita, nilipendekeza kwamba kila mwaka tuna maonyesho ya biashara yanafanyika pale uwanja wa Sabasaba. Nikasema sio mbaya kila mwaka tuwe na maonyesho ya madini kila mwaka yafanyike wapi? Geita. Bahati nzuri maonyesho yalikuwa wamekuja nchi karibuni tatu. Nikasema maonyesho yale ya madini yakifanyika Geita, wawekezaji mbalimbali au wafanyabiashara kutoka duniani wanajua ikifika season hii wanaenda Tanzania Geita kwa ajili ya swala zima la maonyesho ya madini. Na ikiwapendeza Wizara ya Viwanda na Biashara, hebu kwanza tangazeni mkoa wa Pwani uwe mkoa wa maonyesho ya viwanda na uwekezaji.
Tutasonga mbele kwa hatua kubwa zaidi. Niwaombe watendaji wa serikali na hasa kuondoa swala zima minyororo inayokwamisha na inayochelewesha juhudi mbalimbali. Kuna wakati mwingine document tu inachelewa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ninaamini sasa hivi uboreshaji umekuwa mkubwa sana ukilinganisha na huko tulikotoka, na hii sifa hii nadhani hata kina Simbeye wanakuja kutoa mada mbalimbali, swala zima la facilitation ya uwekezaji. Na naomba niwaambie kama Tanzania tumejitahidi sana kuondoa vikwazo mbalimbali vya uwekezaji. Niwahakikishie wawekezaji, mimi nikiwa mwakilishi wa serikali, tutatoa ushirikiano wa kutosha kila mwekezaji aweze kuhakikisha anawekeza kwa haraka zaidi kwa kadri iwezekanavyo ndani ya Tanzania. Lakini kwa upande hili waombe watendaji wa serikali, a business as usual tuiache, na hasa baadhi ya watendaji wachache swala zima la kuchelewesha ajenda ya document zingine ambazo zinasaidia mwekezaji aweze kufanya kazi vizuri. Imani yangu kwa spidi hii tunaondoka nayo tunadhamiria kwa ajili ya nchi yetu, tutaweza kusonga mbele kwa mustakabali wa nchi yetu. Binafsi niwapongeze sana wanapwani kwa umoja wenu ambao mmeamua jambo hili liwe endelevu. Ninaamini lilianza hapa nyuma, lakini mwaka huu mmeliweka nakshi zaidi mkuu wa mkoa wa Pwani na timu yako. Ninaamini mwakani jambo hili litakuwa zuri zaidi, lakini pia nazidi kugongondea, wataalamu wanasema. Kaimu katibu mkuu, tangazeni mkoa wa Pwani. Ninajua huko kuna forum za uwekezaji, lakini mkoa wa Pwani ndio forum ya kitaifa ya swala zima la kongamano la uwekezaji wa viwanda na biashara ndani ya Tanzania. Watu wajifunze, waje watoke huko waje kujifunza viwanda vinatengenezwa vipi, kongani hizi za biashara zinatengenezwa vipi, ambapo tena industrial parks zinatengenezwa vipi. Wakija kutoka huko watakopi ni pesa katika maeneo yao kwa ajili ya kuhakikisha nchi yetu inasonga mbele. Lakini katika hili tutaweza kuisaidia serikali yetu, lakini tutaweza kumsaidia sana Mheshimiwa Rais ambaye anapambana sana katika ajenda ya uwekezaji ndani ya nchi yetu. Lakini kubwa zaidi, sio kwa muhimu, lakini kubwa zaidi, Tanzania iliyokuwa salama katika swala zima la amani na utulivu. Ndugu wawekezaji kutoka nchi mbalimbali, naomba niwahakikishie Tanzania imejipanga katika swala zima kulinda amani na usalama wa nchi yake na raia wake, lakini sambamba na wawekezaji. Mwekezaji yote anapokuja Tanzania ajihakikishe kwamba yuko katika mikono salama na asiwe na hofu ya aina yoyote katika upande wa uwekezaji wake kwamba inawezekana ikapata dhuluma. Kila wakati tunamuomba Mungu na kusimamia misingi ya usalama na amani na sheria tuliyokuwa nazo kwa lengo nchi yetu iwe salama siku zote kwa ajili ya uwekezaji. Na naomba niwaambie nchi yetu ni nchi ya mfano. Leo hii kuna nchi zingine, naomba niwaambie, ukifika hata swala la utulivu kukaa kama hivi huwezi kulipata, ni kwa sababu hakuna amani. Tanzania ni nchi yenye amani na usalama, na hii ni kivutio kikubwa sana kwa uwekezaji. Niombe wa Tanzania tuhakikishe kwamba tunalinda amani na usalama wa nchi yetu hii kwa lengo kubwa ni kwamba tuzidi kuwavutia wawekezaji wetu katika bara letu la Afrika, lakini hususan katika nchi yetu ya Tanzania. Kubwa zaidi, imani yangu kubwa, mkutano huu utakuwa na mijadala mipana ya kubadilishana uzoefu, lakini mwisho wa siku tutatoka na maazimio mbalimbali. Maazimio haya naamini yataendelea kujenga zaidi jinsi gani tunafanya uwekezaji uweze kushamiri ndani ya Tanzania, lakini hususan katika mkoa wetu wa Pwani. Binafsi ni waombe wana kongamano wawekezaji mbalimbali. Tumepata fursa ya kuanzisha bandari ya Kwala pale, bandari kavu ya Kwala. Tunaona pale uwekezaji mbalimbali unavyozidi kuendelea. Tuwakaribishe wawekezaji wetu wote katika wilaya zetu zote za mkoa wa Pwani waje kufanya uwekezaji kutokana na fursa zilizokuwepo. Lakini mkuu wa mkoa, hebu kwanza chagiza jambo moja. Tuna bandari kavu ile ya Kwala, ikiwezekana tuchagize tupate bandari kavu ya Mihingo kule Mzenga, itayosaidia sana swala zima la reli ya Tazara, ambapo kwa siku tutahakikisha kwamba bandari ya Dar es Salaam mizigo hata ikifika haikai tena katika bandari kavu zetu hizi. Ninajua pale watu wameweka station ndogo wanapokea na kushusha. Tuiformalize sasa, tuanze uwekezaji mkubwa wa kutengeneza two dry ports ambazo itaservice reli hizi. Reli ya kati standard gauge itafanya vizuri na reli ya Tazara itafanya vizuri, na mwisho wa siku uchumi wa nchi utapanuka, na mwisho wa siku ni kwamba Tanzania itaweza kufaidika kwa kiwango kikubwa zaidi. Niwapongeze washiriki wote mliokuja katika kongamano hili. Nina imani sote tunasubiri mada zitakazokuja kuwasilishwa na wataalamu wetu wabobezi katika mada mbalimbali, lakini washukuru sana wote wawekezaji na wadau wote waliofanyisha mkutano huu uweze kuwepo. Ninaamini sitaki kuwataja wote kwa sababu mwingine nikimwacha itakuwa nongwa, lakini washukuru sana SIDO kwa uratibu wao kwa pamoja na ushirikiano wa viwanda vyote ambavyo vimefanya jambo hili kuwa Sana mkuu wa mkoa wa Pwani na timu yako na rasi wako, na rasi namjua vizuri sana toka yuko Simanjiro, toka yuko Shinyanga, sasa amekuja kuwa Pwani. Yuko na mama rasi, simama, si mmemuona mama? Mama Shabu Dodo anafanya kazi, pigeni makofi tafadhali. Tunaamini mkoa wa Pwani umepata waratibu wazuri na watendaji wazuri. Niwashukuru sana wakuu wa wilaya kwa kazi kubwa wanayofanya. Ninaamini wilaya zetu hizi za mkoa wa Pwani, lakini mkoa wa Pwani kwa ujumla wake utazidi kusonga mbele. Nikushukuru sana mkuu wa mkoa wa Mtwara, ninakuona kule Mtwara unapohangaika na uwekezaji. Sasa naamini sasa katika forum hii mtabadilishana mawazo kwa pamoja jinsi gani tutafanya mikoa yetu hii iweze kusonga mbele na mwisho wa siku kukuza pato la taifa katika mikoa yetu hii, na ninaamini ndani ya muda mfupi ujao tutaona pato la taifa, mchango wa pato la taifa katika mikoa hii ya Mtwara na Pwani itapozidi kuongezeka, ambapo ninaamini figa zitasoma tofauti. Lakini niwaombe sana wawekezaji. Wawekezaji wa Pwani wengi sana wamefungua ofisi Dar es Salaam, service levy wanaenda kulipia Dar es Salaam, viwanda viko Pwani, service levy wanalipia Dar es Salaam. Niwaombe wawekezaji, fungueni ofisi katika mkoa wa Pwani. Lengo kubwa mnapofanya kazi, mnapofanya uzalishaji, na hizo wilaya ziweze kupata fursa ya maendeleo kwa ajili ya kupata zile tozo zinazokuja katika maeneo yao. Imani yangu tukifanya hivyo tutakuja kuona kwamba mapato ya halmashauri yetu, mapato ya mkoa wetu kwa ujumla yanazidi kubadilika, na hali kadhalika ni kwamba serikali itazidi kunufaika na kuirecognize mkoa wa Pwani miongoni mwa contributors wa uchumi wa nchi hii katika pato la taifa. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, ubariki mkoa wa Pwani. Sasa naomba niseme kongamano hili nimelifungua rasmi. Asante sana.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.